Wakati wengine tunaingojea hiyo siku kwa hamu na mali. Mimi hata kesho, hata leo Bwana arudi tu, tuondoke, nishachoka. Wewe unataka unaishi dunia unaihangaikia nini? Do you know kwamba kabla kina Bill Gates sijui ni nini kulikuwa kuna billionaires wengine? They are dead. Yule unayemsikia Solomon, Suleiman alikuwa tajiri wa dunia nzima. Kafa. Mfalme nani? Haijawahi kutokea na haito kutokea tajiri kama yule. Kazikwa. Kafa. Amen. Huyo Petro sijui nani, they are dead. Everyone is dead. You are the only one who wants to live. Wewe peke yako unataka kuendelea kuishi, watu wamekufa. Samueli ambaye hakuna neno lake lilikuwa linaanguka chini. Kila neno wa Samueli alishawahi kutamka lilikuwa linatokea, kafa. I thought Samuel angedeclare, I will not die forever. But God said, you are joking my friend. Yote nimekukubalia, hii hapa nimekataa. You are dying. Tena aliumwa akafa. Elisha aliumwa akafa. Mifupa ikafufua binadamu. Yeye, naomba uanze upya. Jina lako naitwa nani?
Naitwa Nicholas Msukibangoma from Mbezi Beach, na nilialikwa na dada yangu kipenzi kabisa Patricia Moshi,
Ndio. Aha.
na nilimjua Patricia Moshi.
Zima. Ndio.
Nilimjua Patricia Moshi ilikuwa sio kwenye maeneo ya kimungu, yalikuwa maeneo ya kibinadamu ambapo tulikuwa tunakula bata wote.
Mlikuwa kwenye sehemu ya starehe.
Exactly.
Ndio.
Naomba niongee kabisa. Tulikuwa tupo kwenye sehemu za starehe, lakini tena kumbuka ile siku nilipomkuta Patricia alikuwa kila mara anacheza akikaa hivi, hivi mimi nitaolewa kweli? Nafanya hivi mimi nitaolewa kweli?
Ana stress.
Mara hakujua kwamba hiyo ilimuingia zaidi ya yeye kurukaruka kwenye huo muziki. Yaani alikuwa na stress kwamba perhaps huko sio kwake, ana sehemu nyingine, usiaibike mambo ya TBT hizo. Sasa hiyo ilishika attention yangu. Tukasema okay, tukashare Instagram handles, tukashare majina yetu ya Instagram. Alafu baada ya hapo nikawa namtafuta kama kuna sehemu nyingine twende na dada yangu twende na vitu kama hivyo, lakini Patricia alikataa zote. So alikataa. Unajua ile unaingia kwenye profile ya mtu unakuta amekuandikia simu kwamba kaona na kaacha. Hiyo ikaniletea attention zaidi, lakini pia baada ya muda nikaanza kuona Patricia anaanza kupost vitu vya kimungu, nikaanza kujiuliza, nikaanza question marks. Kwa nini huyu mtu all of a sudden ametoka huku alafu amekuja huku, kuna nini? Kwa hiyo tukaanza kuchat, ubishi ubishi wangu, unajua it's not that, sio rahisi mara ya kwanza. Tukaanza kuchat na vitu kama hivyo. Baadaye tukaanza
Yaani kwenye chat ulikuwa mnaongelea mambo ya Mungu au unaongelea nini?
mambo ya Mungu.
Okay.
Yeah, yani nilikuwa kama kusema kweli nilijuaga kwa Patricia like mimi sielewi hata dunia inavyoenda, yani sijielewelewi matatizo naona yani kibao, yani nilikuwa najiona kama mimi ndo matatizo, yani ndo mwanzo wa matatizo, yani kama mimi ndo nimeilisi matatizo.
Ndio.
Lakini huyu alikuwa ananiambia solution au kitu ambacho inabidi ufanye sasa hivi ni kumjua Mungu. Ukishapata Mungu kwanza utapata hiyo amani, izidio amani yote.
Ndio.
You have the grace. Yani Mungu ni mwenye huruma, atakuhurumia na matatizo yako yote. Kwanza Mungu kwanza yeye ndo anahitaji yeye kwa wenye afya wanahitaji daktari. Kwa hiyo yeye ndo daktari wako, wewe hauna afya nzuri, kwa hiyo lazima uende kwa.
Ndio. Kwa Mungu.
Alikuwa kusema kweli zilikuwa zinaniingia, afu unajua ile wanaume lakini hakujua kwamba nikiwa naenda naanza kuwaza. Baada ya hapo tukaanza kuchat sasa WhatsApp, akaanza kuniambia kwa Mungu nini, akaniambia kuhusu her spiritual father, baba yake wa kiroho Prophet David Richard. Na kusema kweli nimeona kama amebadilika. Yaani nimeona kabisa. Yaani unajua kuna vitu vingine Mungu akishakuonyesha ndio hivi ndio hivi, huwezi ukavipinga. Yaani haviji kawaida kawaida. Kusema kweli baada ya hiyo tukaongea mambo mengi. Na hiyo siku aliniinvite, alinialika hapa kanisani, mambo huko nyumbani yakatokea, nikaishwa hadi kikao, kwa nini utoke na nini? Nikasema hapa mimi nakaza moyo, kuna siku tu nitaenda kanisani. Hapo katikati nikapotea potea, nikarudi tena. Patricia hakukata tamaa juu yangu, akaniambia niko twende kanisani. Na kweli nimekuja kanisani hiyo siku, Sio hata mtu ni kweli nilitoka na amani ambayo ni amani kuu. Yaani nilitoka na amani. Yaani nilikuwa nina amani tu. Yaani wewe kitu chochote fresh.
Ambao ni Jumapili iliyopita.
Jumapili iliyopita
Ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kufika.
mara ya kwanza kufika hapa.
Aha.
Nikaja tena Jumanne. Nilikuwa nasema hapa kuna kitu hapa. Nikaja tena Jumanne nikaforce. Nikaja. I say, let me be honest. Haya ni mambo yaliyopita. Kwa ni wanasema ni testimony.
Mpe Mungu tukufu.
Kuna jambo lilinisumbua miaka 10. Yaani ninapoongea na 2010 nimemaliza darasa la 7. Sikuwahi kujua ni jinsi gani I can solve au ninaweza kusolve hiyo tatizo. Sawa? Sikujua kabisa. Na matatizo mengine mengine. Na sijawahi kumwambia Patricia aliyenileta hapa kanisani. Sijawahi kumwambia Prophet, my spiritual father. Sijawahi kumwambia Apostle Brian. Sijawahi kumwambia Mr. Hosea. Hamna mtu yote amesha kumwambia. Lakini siku pale Prophet anatuombea akanikaisha pembeni, wewe una hiki na hiki na hiki. Yaani nikistaajabu, yani I was like shocked. Yaani nilikuwa sielewelewi.
Yaani ngoja mtoto wangu. Kuna kitu kimoja Amon aliongea siku moja. Akaniambiaje? Amon ulisema, kuna statement ulisema, ukasema kwa sababu nilikwambia maisha yako. Yaani ile ndio ikamaliza kabisa. Ile ndio ikaisha kabisa. Na ile mimi na yeye ndio tuliongea tu. Hata hamna mtu anayejua. Kuna mtu yote anajua Amon nilimwambia ni? Ila wewe ulijua kwamba Mungu anaongea. So this one night nilikuvuta pembeni. Alafu tukazungumza mimi naye.
Akanipiga deliverance. Ya kwanza, ya pili, I was like, hii this is enough. Yaani kwa sababu miaka yote nilikuwa naishi, Mungu hebu nitokee basi kwenye usingizi nijue kama upo. Mungu sijui nini nini, lakini nimekuja kugundua ndio hivyo kama Mr. Prophet Hosea alivyosema leo kwamba ni through people God delivers you or gives you a message. Anakupa wewe kile ambacho ulichoomba kupitia kwa watu. Kwa hiyo inabidi upate chai miaka 10.
So ulikuwa na tatizo la muda gani?
Yaani
Hebu mgeukie jirani yako. Umesikia tu 1-0 ndio unachukulia tu miaka 10. Geukie jirani yako mwambie unajua shida ya miaka 10. Tangia ulikuwa darasa la ngapi umesema?
nimemaliza la 7. Kama nilivyomaliza la 7.
And then wewe ndio uliniambia mimi.
Hapana.
Mimi ndo nikakwambia wewe.
Ndio.
Aha.
Basi kuanzia yani hiyo sign tu niliona kama ni tosha kwamba Mungu ameshajidhihirisha kwenye maisha yangu na sasa hivi inabidi nimwendee yeye. Kusema kweli kuanzia siku I really thank you my father Prophet David Richard, na namshukuru sana Mungu kwa kunideliver, na najua sasa kama hii ni wiki moja, what about miaka inayokuja au miaka and all that.
Amen.
Kwa hiyo kusema kweli huruma yake ipo na mimi mwenyewe nimeishuhudia, sema uongo kabisa, nimeishuhudia. Guys, God is real, he is there.
Sasa kuna mtu anaweza kadhani ni ulevi. Waambie kwanza sio ulevi wala uvutaji wa sigara. Havihusiani na hivyo vitu, amen. Labda mtu anaweza kadhani maana mna creme vitu. Havihusiani na hivyo vitu, viko tofauti kabisa, amen. Personal issue yake, eh.
Kwa hiyo yes, sana sana sana.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Shangilia Mungu kwa ajili yake tafadhali. Pigia Mungu makofi mengi. Matatizo ya miaka 10 yameisha. Amen. Prophet mbona hajasema tatizo lake? Alikuhusu. Mungu mwenyewe alivyokuwa nilivyokiona kile pa, nikaangalia pembeni kulikuwa kuna raia, nikamwambia njoo hapa. Mkaa hapa. Simama hapa nikwambie. So we talked mimi na yeye. Ningetaka iwe public, ningeongea siku ile ile. But nilimvuta pembeni nikaongea naye. Wewe uone raha, mambo yako yanaishaisha tu kuliko hey! Si ndio? Hekima inahitajika, si ndio? Na mimi naambiaga kila siku, umeua mtu huko, nikimbilie mimi. Shida mnakuwaga mna akili ndogo, unaanza kumkimbilia fulani. Winnie, Winnie, nimechinja mtu. Winnie akisikia amechinja mtu, kwanza kichwa kwanza anakukimbia wewe mwenyewe. Hallelujah. So that is where mnapokosea. Amen. Mnasahau kwamba hata labda wakati kabla hata hujaongea mimi nilishaona, ila tu Imekukalia. Ningeweza kumkalia kimya. You know, ningeweza nisingekuambia na ningekuombea na ingekutoka na usingejua, ningekupotezea tu. But kwa sababu nilitaka Mungu alitaka kuonyesha tu kwamba anaongea na Mungu anakujua na anakupenda. Amen. Kwa hiyo ile ilikuwa confirmation yake kwamba God loves him. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shuhuda yangu ni fupi tu. Nilikuwa napenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa na tatizo la ku overthink. Kwa hiyo
Kwa Kiswahili ni nini binti yangu? Kwa Kiswahili.
kufikiria sana, yani wazo moja unalifikiria unalidadavua linazaa lingine. Yani napenda kumshukuru Mungu kwa kunyamazisha akili yangu. Na napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya babangu wa kiroho, kwa sababu alivyoniombea akaniambia wewe amini tu imeisha, yani hakuomba pepo toka. Aliweka tu mkono akasema Karen, naamini imeisha, na mimi nikamwambia dad nimeamini, na kweli niliamini, kwa sababu najua Mungu hawezi kuniweka chini ya mtu ambaye hana uhakika naye. Kwa hiyo nilipotoka hapo, yaani napenda, na sijui kama mnanielewa, ni tatizo kubwa, yani nyie hamwezi kunielewa, lakini ni tatizo kubwa. Yaani pale ambapo unataka labda usali, ushawahi kwenda sehemu unataka usali, afu mawazo yanakuja, chips nini, twende barabarani, yani kama vile huwezi kujicontrol kwako. Afu unasikia hasira, yani unataka uache, unataka ufocus, lakini hauwezi kufocus. Lakini napenda kumshukuru Mungu kwamba tangia dada ameniombea akili yangu inanyamaza. Sasa hivi najifunza kudistinguish the voice of God and the voice of the Holy Spirit, kwa sababu akili yangu ina less takataka, yani imenyamaza.
Safi. Kwa hiyo akili iko vizuri. Safi binti yangu. Mungu akubariki. Karibu mama.
Nimefurahi sana kusimama mbele yenu, ni kwa mapenzi ya Mungu, na nadhani wote mnanifahamu, ni mama yake Brian na Brighton.
Ndio. Amen.
Nafikiri ni mara ya nne sasa na
Muulize jirani yako mama yako yuko wapi? Karibu mama.
mara ya nne leo kuja. Namshukuru Mungu sana kwa huduma hii na kwa ajili ya mtumishi Prophet Richard.
Amen. Amen.
Namshukuru kwa ajili ya kunilelea mwanangu Brian.
Amen.
Kwa kweli ni majibu kutoka kwa Mungu.
Amen.
Wangapi ni wazazi hapa?
Wangapi ni wazazi mahali hapa?
Ndio watanielewa vizuri. Unajua, unapozaa mtoto kweli nilitambua kwamba hao watoto ni wa Mungu. Mimi nimepewa tu nafasi ya kuwalea na mimi kuwalea katika mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa sababu aliniokoa muda tu, na mimi nililelewa katika wokovu na wazazi, lakini mwanzoni unabebwa kama mtoto kanisani, lakini ipo siku wewe kama mtoto unasimama mwenyewe na kutambua Mungu na kumpa Mungu maisha yako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, na watoto wangu pia niliwalelea katika msingi wa Mungu, si ndio Brian? Na Brighton. Kwa hiyo lakini ombi langu kubwa ni kwamba wao personally wakutane na nguvu za Mungu mwenyewe, wamkubali mwenyewe wenyewe, sio kwa mama kuwalazimisha, lakini wao wenyewe wakubali Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo Brian, namshukuru Mungu kwamba alikuongoza kwenye huduma hii na kweli naona mabadiliko katika maisha yake.
Amen. Amen.
Nashukuru pia kwa sababu huyu mdogo tunamuita dogo, naye ameanza kuwa na mwelekeo katika mambo ya Mungu.
Wa Mungu. Ndio.
Namshukuru Mungu kweli kama mzazi, yani namshukuru Mungu sana sana kwa sababu naona amejibu maombi yangu juu ya watoto wangu wote.
Amina. Naomba tusimame, naomba tusimame.
Namfahamu Mungu sana.
Shangilie Mungu kwa ajili ya mama tafadhali.
Hata baba yao pia anamjua Mungu, ameokoka. Hata Brian na Brighton kwa mtiririko ule ule. Namshukuru Mungu na ni ombi langu kwamba waweze kusimama bila kutetereka ndani ya Mungu.
Amina mama.
Namshukuru Prophet kwa kuongozwa na Mungu sana kulelea watoto.
Amina mama. Amina mama.
La pili,
Naweza mkaketi sasa.
Jumapili nilikuwepo hapa.
Pendezi mtu mzima. Ndio mama.
Okay.
Na Prophet aliniita tukaongea, lakini nadhani sasa ni muunganiko sasa ambaye Mungu anataka kuniweka na madhabahu pia.
Ndio.
Niliota ndoto moja nikawa nimeshirikisha watoto wangu, nafikiri walikuambia.
Bwana alinipa kidogo.
Mimi nilichukulia kwamba kuna hatari ambayo ilikuwa mbele yangu kwa kweli, lakini niliomba.
Mama, sasa kwa sababu kuna mtu hajaelewa, unaweza ukaongelea kidogo tu ulichokiona, kwa sababu ni kwa utukufu wa Mungu.
Yeah. Okay, niliota, yes, niliota ndoto, I think ilikuwa ni
Ndani ya wiki hii.
ndani ya wiki hii, either Jumatatu au Jumapili hiyo hiyo, kwamba uliniita.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunaongea, unanishauri, ukawa umeniambia kwamba ndani ya wiki hii kuna mtu utakutana naye, lakini huyu mtu sio mtu mzuri, ana lengo ya kudhuru maisha yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah, kwa hiyo nikawa nimeshirikisha wanangu, nafikiri walifikisha ujumbe, na nikawa sasa naomba kwa ajili ya hiyo kitu, na nashukuru Mungu katika kuomba kwangu akawa amenipa neno la kusoma, labda nishirikishe na niwashirikishe.
Ndio. Sawa.
Ilikuwa ni Numbers,
Hesabu
Hesabu 22 mpaka 24, inazungumzia mambo ya Balak na Balaam.
na Balaam.
Yeah. Kwa hiyo wana wa Israeli, Balak alitaka wana wa Israeli walaaniwe, lakini Mungu alisema hao hawalaniki, they are uncursable. Kwa hiyo nikapokea ule ujumbe juu ya maisha yangu pia, kama kulikuwa na hatari ambayo ilikuwa inakuja mbele yangu, lakini Mungu alinifariji kwa kusema I'm uncursable.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hiyo.
Amen. Amen.
Mungu azidi kuwabariki, awabariki na watoto wako wa kiroho.
Amen. Amen. Mungu mwaminifu. Mshangilie Mungu kwa ajili ya mama yetu tafadhali. Pigia Mungu makofi. Mungu ni mwaminifu. Mama anakuambia ameweza kubarikiwa na huduma za mahali hapa. Amen. Mama alikuja wiki iliyopita. Wangapi wanakumbuka alivyokuwepo? Okay. Safi.